بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Ramadhan mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi taala, katika kikao hiki cha leo tutaanza sanatu sabia lilhijra, ambapo tutakuwa na msururu wa mazungumzo ya kuelezea kutubu rasuli sallallahu alaihi wasallam ila almuluki wal umara, barua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizowaandikia wafalme mbalimbali na maamiri mbalimbali wa sehemu za nje ya Madina. لما استقر الأمر بالرسول صلى الله عليه وسلم بعد صلح الحديبية، Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yalipotulizana kwake yeye baada ya sulhu al-Hudaybiyah, kwa sababu katika sulhu hii miongoni mwa yale walikubaliana na Makuraish ni kuweka amani katika kipindi cha miaka 10, kuwe na amani. Kwa mambo yalipotulizana, wajada al-fursata muwatiyatan lid-da'wati ila Allah ta'ala kharija nitaq al-jazirati al-arabiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata hii ni fursa sasa hivi ya kuanza kufanya da'wa na kulingania nje ya bara Arabu. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kwa watu wote. Kwa sasa ni kuwafikishia wale walioko nje ya bara Arabu, jambo ambalo hakupata nafasi wakati wa vita vilivyokuwa vyajiri baina yake na Makuraishi. فأرسل الرسل إلى ملوك العرب والعجم وكتب معهم إليهم كتبا يدعوهم فيها إلى الإسلام. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutuma watu kama masahaba wake kwenda kufikisha barua kwa wafalme wa Waarabu kama tutakavyoeleza hapa, kadhalika wasiokuwa Waarabu. Akaandika barua za kuwalingania katika Uislamu. Na hivi ndivyo anavyotakikana mlinganizi wa Kiislamu, fikra yake isifikirie kuwa da'wa yake ibakie pale alipo peke yake, bali na kuwafikishia ndugu zake ambao hawajafikiwa na hii da'wa, na kuwafikishia wasiokuwa Waislamu, sababu wengi ni kwa kuwa ile risala haijawafikia tu ndio hawajaifuata, lakini pengine ikimfikia mtu akakubali. Tumeona mara ngapi katika vijiji vya mbali kabisa ambavyo havijafikiwa na Uislamu, kwa siku moja tu mtu akaenda akafanya da'wa, pengine kijiji kizima kasilimu. Sababu kila mmoja itaka saada, kila mmoja ataka njia ya kupata utulivu katika moyo wake, na njia hiyo akiipata sahihi basi hawezi kuiacha. Kwa kuna dharura ya walinganizi kufikiria. Usifikirie msikitini kwako tu pale basi, sawa, pale fanya da'wa, lakini atakana ufikirie zaidi ya vile unavyoona. Usiwe mtu wa akili ndogo tu, ufikiria tu hapa hapa tu. Fikiria vipi nitaweza kuufikisha Uislamu katika sehemu za mbali zaidi. Watu wahitajia hii kheri, pengine hawajawahi kufikishiwa. Kwa hiyo kwa kila njia ambayo waweza, na hasa katika asri hii ambayo tuishi ya mitandao na Habari zaweza kufika sehemu ya mbali kwa muda mfupi sana. Kwa hii ni fursa, watakikana vijana wa Kiislamu wajipange na kila mmoja awe na mchango wake. Si lazima wewe mwanachuoni, lakini waweza kuchukua mwanachuoni katika wanavyuoni wa Sunna, kuna faida umeipata ukaikata. Waweza kufanya tarjama kwa lugha ya Kiingereza ukafanya, Kiswahili ukafanya, kisha ukaituma watu wakafaidika. Huwezi kujua faida moja yaweza kuwa sababu ya kumbadilisha mtu maisha yake. Kadhalika kuandika nakala kwa lugha za Kiswahili, Kiingereza, hizi lugha ambazo zatumika zaidi kufikisha. Kadhalika kwa wale wenye uwezo wa kufanya da'wa waende ziarat katika sehemu za mbali, wafike, wafikishie watu da'wa. Wamekubali au kukubali, wewe ushatekeleza jukumu lako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuandika barua na kuzipeleka katika sehemu za mbali kabisa. Rawa al-Imam Muslim wa Ibn Hibban عن أنس رضي الله عنه أنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إلى كسرى وإلى قيصر وإلى النجاشي وإلى كل جبار يدعوهم إلى الله تعالى. أنس رضي الله عنه سمع Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua kwa Kisra na Kaisar. Kisra kwa Wafursi kule na Kaisar kwa Warum na Najashi katika nchi ya Ethiopia, kamwandikia pia barua ya kumlingania katika Uislamu, na kwa wengine wa ila kulli jabbar, yani wale wafalme walio majabari kabisa, wakati huo wakionekana kuwa ni superpower kama unavyosema, na akawaandikia barua akawafikishia mpaka wale. Huwezi kujua, mtu huenda akaisoma ile barua akapata faida pale, ikawa ni sababu yeye kufikiria mara mbili, kufikiria kufuata Uislamu na kuifuata haki. Yad'uuhum ila Allah ta'ala, wote hawa awalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawalinganii isipokuwa katika njia ya khairi, njia ya sawa. Lama arada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yaktuba ila almuluki wal umara, na pale alipotaka Mtume sallallahu kuandika barua kwa wafalme mbalimbali na maamiri, qila lahu innahum la yaqbaluna kitaban illa wa alayhi khatam. Masahaba wakamwambia Rasulullah, kweli waweza kuandika barua tukaipeleka, lakini wale wafalme hawakubali barua isipokuwa ina muhuri. Kama haina muhuri hawaheshimu barua hiyo. Fatakhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khataman min fidda, na ndio hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatengeza muhuri ambao kabisa ilikuwa ni pete anaoivaa ya fidda, ikawa ndio watumia katika kupiga mihuri kwenye zile barua anazozituma. Fi sahihaini an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arada an yaktuba ila rahtin au unasin min al-a'ajim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuandikia barua watu au katika wasiokuwa Waarabu, wafalme. Na katika riwaya ya Sahih Muslim Anas asema inna an-nabiy sallama arada an yaktuba ila Kisra wa Qaisar wa Najashi, akawataja Kisra na Qaisar na Najashi, taka kuwatumia barua. Faqila lahu innahum la yaqbaluna kitaban illa alayhi khatam, akaambiwa kuwa wale hawakubali barua kuisoma mpaka iwe na muhuri. Fatakhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khataman min fiddatin, Mtume sallam akatengeneza pete ya fidda kabisa, ile pete ilikuwa ndiyo muhuri wake. Naqshuhu Muhammadur Rasulullah, imewekwa nakshi pale Muhammadur Rasulullah, ndio alikuwa akipiga nayo mihuri yake. Fakana al-khatamu fi yadi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thumma fi yadi Abi Bakr radhiyallahu anhu ba'dahu. Mtume sallam hii pete na muhuri akautumia yeye wakati wake alipofariki alayhi salatu wassalam, ikaingia katika mikono ya khalifa wa kwanza wa Uislamu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Thumma fi yadi Umar radhiyallahu anhu, alipofariki Abu Bakr akachukua hatamu za uongozi Umar.
Akawa yeye ndio ameshika ile khatam, muhuri akaushika yeye, ikawa kila kiongozi akiingia ndio anashika. Thumma kana fi yadi Uthman radhiyallahu anhu ba'da Umar radhiyallahu anhu 6 sinin. Kisha ile pete ikawa katika mkono wa Uthman radhiyallahu anhu kwa miaka 6, yatumika katika kupiga mihuri zile barua. Falamma kana fi sitt albaqi kana ma'ahu ala bi'ri Aris. Takriban kumebakia kama miaka 6 katika khilafa ya Uthman. Uthman radhiyallahu anhu arda akaenda katika kisima kinachojulikana kama Bi'r Aris, na sasa hivi chajulikana kama Bi'r Al-Khatam. Hiki kisima hakuna tena, lakini iko sehemu yake, iko Masjid Quba. Ukitoka nje ya Masjid Quba kwa nyuma utaona imewekwa ile tiles hivi kama mfano wa kisima, kisha pale juu umeandikiwa zile maalumat kuwa hapa ndio kulikuwa na Bi'r Aris ambayo ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi si kisima, ni alama tu ya kuonyesha kuwa ilikuwa hapa. Hasa pale alikuja Uthman radhiallahu anhu, faharaka khatama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi yadihi fawaqa'a fi albi'ri. Akiwa pale juu kulikuwa na jambo katika kile kisima, akishika ile pete ikamdondoka ikaanguka ndani ya kile kisima. Fatalabahu Uthman radhiyallahu anhu arda wa man kana ma'ahu 3 ayyam. Siku tatu kile kisima kikawa chachotwa maji kwa safishwa kiitolewe ile pete. Falam yaqdir alayhi, ile pete ikapotea, haikupatikana. Na mfano wa hivi ndio athara za Mtume sallam zilipotea. Wengine katika masahaba walikuwepo na nyele za Mtume sallam wakahusia wazikwe nazo. Nyingine kulitokea vita zikachomeka. Kiufupi, nyingi au tuweza kusema zote katika athari za Mtume sallam zilizokuwa katika mikono ya masahaba zilipotea. Yani sasa hivi mtu kudai kuwa kuna kitu katika kilikuwa na athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa yosema uongo, maana hakuna dalili ya kuonyesha kuwa hiki ni cha Mtume sallam kilikuwa. Hasa mkiona jamaa waja na unywele kisha akwambia huu ni unywele wa Mtume sallam, sijui wameutoa wapi, wajua wenyewe ni unywele wanaotoa wapi, Allahu a'lam. Lakini watu wafanya kama wala kwa khurafiyin si kitu kikubwa. Kuna kabla Ramadhani kuna mmoja ameona sufuria, wasema hii sufuria ilikuwepo tangu wakati wa Mtume sallam. Sufuria jamaa zetu, wallahi sisi nikitoa mfano siwasingizii, si watu wakafikiria hapa jamaa wewe wataja sana wasingizia. Wallahi alazim la aftari alayhi, wao ndio wasema hivyo, wao ndio wasema hivyo. Na yale mambo nyinyi mwacheka, kuna watu wakisikia wasikitika, wapata imani, waona wao wakielezewa visa kama hivi. Ndio hii sufuria hii. Kuna mmoja yule anataka kuinunua ile sufuria, asema hii sufuria tangu wakati wa Mtume. Mbona hiyo hiyo sufuria? Amkacheka ile jamaa kile, nikasema sio, nikakufuru. Sawa, sufuria jamaa, eti imebaki ni kama mtu akwambie mimi kile kilemba na kivaa hiki kilemba tangu wakati wa Ali bin Abi Talib, kisha an fulan an fulan an fulan, bandika bandika tu majina, kisha mpaka kwa Ali bin Abi Talib, kisha Ali amvishwa na Mtume sallam kilemba kipya kipya iko vile vile, yani tangu wakati huo. Na watu wapiga kelele Allahu Akbar, wajinga ndio wale wao. Almuhim, pete ya Mtume sallam ilipotea kwa njia hii. Sasa leo mtu aweza kusema basi twende tukachimbe tukaipate. Haikupatikana siku tatu. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka iwe hivyo. Siku tatu watu wako pale, ameleta watu pale Uthman radhiallahu anhu, tafuteni njia yote ipatikane pete, pete ya Mtume sallam. Naam, imevaliwa na Mtume Muhammad sallam, ina qima. Qima si katika ile fidha, qima ni kwa ile pete imevaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hivyo hivyo haikupatikana, kwa ikapotea kwa namna hiyo. Tayeb, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoazimia kuanza kutuma zile barua, Ikhtara ar-rusula min ashabihi radiyallahu anhum min alladhina sabaqa wa an rahalu ila tilka albilad, na alikuwa akiwachagua masahaba wale ambao washawahi kwenda katika zile nchi. Kwa si mtu yeyote tu ambaye wewe utakwenda utapeleka barua kwa Kisra na hajawahi maisha yake kwenda huko. Mwingine ambaye utapeleka barua kwa Kaisar na hajawahi kufika, ama kwa Najashi. La, alikuwa akiwapa barua wale ambao wana tajruba, yani yuijua njia, yuwajua atakwenda vipi mpaka afike. Wakati ule sikuwa eti kama sasa ukitumwa utapanda ndege, utapewa GPS nini, utafika. Ilikuwa ni wewe na khibra yako ya kujua kutembea katika jangwa, na utakwenda na ngamia. Na wallahi masahaba walikwenda bila kukataa kufikisha hizo barua. Na hapa pia yadhihiri fadhila ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E bwana, mtu yotumwa kwa jabbar min aljababira, aenda kuzungumza na mfalme kule peke yake bwana, aambiwa nenda hii barua peleka kwa Kisra ama kwa Kaisar. Hasemi sasa nikifika kule nitaanza wapi? Haulizi chochote, shika barua yuenda yafikisha kule. Yaani ukiangalia hali yetu sisi leo ya da'wa, ajabu ya akhi, mambo ya ajabu sana. Unaweza kuambiwa mambo ukashangaa. Kuna mmoja ushia ulivyozidi huu, qatalahum Allah, walivyozidi wa mashia umu. Kuna bwana mmoja alikuwa yafanya research namna wanavyoeneza da'wa yao, namna wanavyowahadaa Waislamu katika sehemu za hasa katika sehemu za ndani kule. Kisha akaanza kuzunguka kwa walinganizi kuchukua fikra kuwa tufanye nini ili tuweze kuwalingania Waislamu wasije wakabebwa na fikra hizi za kuwatusi masahaba na kuwakufurisha na kadhalika. Yule bwana aliwe kuzungumza naye ndugu yetu mmoja, za Allah khair, mara ya kwanza kukutana naye nikamuuliza, mimi kabla sijakwambia chochote nitaka kujua ulivyozunguka zunguka uko unaambiwa nini. Ana ripoti mashallah nzuri sana, ameandika ripoti very clear, kila alichoambiwa yuwakinukuu, andika hivi. Na kama wacha tu, lakini nasema naeleza vile nilivyoona mimi alivyonieleza. Kila katika wale aliozungumza nao katika wahizbiyun hapa Mombasa, kitu cha kwanza waambia si hii yahitaji wakfu, hii tupate majumba hivi wakfu, watu wawe na pesa, alafu ndo taweza wafikiria machezo bana, mashia wana pesa bana, sisi tumekaa huku watu hawana pesa. Nataka nikwambie kitu kimoja, fikra haipigwi na pesa, ideology haishindwi na pesa. Hata hao mashia unaona watu wa pesa, kuna watu wapokea pesa kisha hata si mshia, kumbe ni mtu ana ndaa tu, ndaa zake zampeleka pale, enda achukua. Akishachukua ile siku ya Muharram ya kujipiga kifua, atajifanya jipige kifua hivi, akishazikua zile senti, huyo hebu msiniletee bwana. Mtu ataka senti tu, kama watu wa kampeni za siasa. Yaani lau kama yule mtu utamuona wakati ule anapogawanya pesa, aweza kuona yeye ashashinda, watu wa njaa pale, kumbe wengine wamekuja kula. Akishapata zile pesa zipokea, yeye mwenyewe ajua atakwenda mpigia kura nani huko mbele, wajua na wenyewe huko na demokrasia zao. Almuhimu, fikra za watu wengi sana ziko kuwa pesa, dawa pesa, kama una pesa hakuna. Ni kweli, ni kweli, ikiwa mali itapatikana alafu watu wafanye dawa, kuna vitu vingi viweza kufanyika, si uongo, biamwalikum anfusikum. Lakini kama hakuna, sasa wakati huu ambapo hamna uwezo huo, mwafanya nini? Tuwaache waendelee mpaka siku utakapopata wakfu. Sasa yule bwana alikuwa akichanganyikiwa, sema sijui lini tutaweza kupambana nao watu, sababu hizi wakfu hata sijui tutazipata lini, yataka mamilioni ndio tupate majumba nini, wale mashehe waandikwe pale, wawekewe kwenye akaunti yao pesa nini hivi. Awe asema yeye shekhe atakana afikirie fikirie nyumbani kuna nini, umeona, afanye dawa. Yani mtu hafikirii hata kwa ule uwezo wake mchache yuwaweza vipi kufanya dawa, na hii ni hatari, sababu kama nilivyotaja, kupiga vita ideology yoyote, kinachotakikana ni elimu.
Kuwafunza watu kuwa hili jambo ni makosa kwa dalili na hoja, basi biidhnillahi taala waweza kuwashinda watu wewe kwa maneno, kwa maneno. Hata mambo ya kidunia, alhamdulillah, kuna baadhi ya watu wana maneno, wana maneno mpaka uogopewa. Yani akisimama akianza kuzungumza hana kitu huyo mfukoni, hata shilingi hana, lakini akisimama akizungumza atawateka watu wote wale, awapeleke kwenye mrengo wake, sababu ana sihri lisani. Wako watu aina hiyo, hana kitu lakini anaweza kumanipulate watu wanavyotaka. Kwa hivyo si lazima kuwa eti watu wana imkania kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kile alichokuwa nacho ndicho alichokitumia katika kufikisha da'wa. Kwa hivyo kile ambacho Allah amekupa uwezo nacho, wewe wajua kutumia, kwa mfano kompyuta, simple computer tu ukapewa, ukaweza kutengeneza clip, ukatengeneza hivi kadha, ukatia kwenye YouTube, ukafikisha da'wa, ukatoa nasaha kule kupitia ni clips za wale waliofundisha katika mashaikh na ulama wetu, basi tumia hiyo njia, ndio uwezo wako ulionao. Jazakallahu khairan, kidogo umechangia. Kwa hivyo wakachaguliwa wale masahaba, wakawa wapewa zile barua waende. Barua katika barua zilizotumwa ni kwa An-Najashi, mojawapo na Najashi, wasmuhu Ashama. Unani takuna kufuli baba, msimlango kukule ndio salama jamaa hajakuwa hapa. An-Najashi ismu Ashama. Ashama ndio jina la Najashi, sababu jina Najashi ni laqab likulli man malaka al-Habasha, kila anayemiliki Habasha aitwa Najashi, kama vile kila anayemiliki Misri aitwa nani? Firaun wakati ule, ingawa mwisho ikawa ile jina Firaun sasa si zuri tena, kutoka yule muovu yule ambaye wakati wa Musa alayhi salatu wassalam yale aliyofanya ikawa jina Firaun si jina zuri, lakini aslan Faraina ni wale viongozi na wafalme walikuwa wakitawala Misri na kwingineko, walikuwa na majina ambayo yapewa kuwa huyu ndiye anayetawala nchi fulani, aitwa hivyo. Kwa Mtume sallama akatuma barua, ba'atha Rasul sallama Amr ibn Umayyah ad-Damri radiyallahu anhu ila an-Najashi, wa kana awwala rasulin ba'athahu. Huyu ndiye sahaba wa kwanza aliyetumilizwa na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn Umayya ad-Damri radiyallahu anhu, akachukua barua aende kwa Najashi. Wakataba ma'ahu ilayhi kitabaini ya'muruhu fi ahadihima an yuzawijahu Umma Habibata bint Abi Sufyan ibn Harb. Mtume sallam akamtumia barua mbili, ya kwanza ni kutaka amuozeshe Ummu Habiba radhiyallahu anha, na huyu baba yake ni Abu Sufyan, na Abu Sufyan ndiye komanda wa washirikina wakati ule Makka. Na Mtume sallam kwa hikma yake akamuolea binti yake tu, na hili litakuwa na athari kubwa sana ya kumfanya Abu Sufyan afanye nini? Aingie katika Uislamu. Na kila mke aliyemuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa kwa malengo na hikma kubwa sana, alayhi salatu wassalam. Na hapa si mahala pake, lakini tushawahi kuzungumza na vijana hapa tukaeleza kila mke wa Mtume sallam na malengo ya kumuoa yule mke. Na hili ni muhimu sana lieleweke, kwa sababu usipojua hili leo kufaru wana shubha nyingi sana dhidi ya Mtume Muhammad sallam. Ikiwa hujui kuzijibu, basi itakuwa ni aibu kwako Muislamu. Wewe chukulia tu, lau kama Mtume sallam ilikuwa haja yake ni kuoa tu ovyo ovyo, basi kwa nini aende akatafute wanawake ambao wamezaa washakufa, wanawake washakuwa watu wazima? Na masahaba kila mmoja ataka kuhusiana na Mtume sallam, kila mmoja angempa binti yake mdogo tu akamwozesha huyu, akaoa, akaoa huko, akaoa, haina tatizo lolote, atapewa binti. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia wale wanawake aliowaoa, huyu amfiliwa na mume wake, huyu mume wake ameuawa katika vita hivi, yule mwanamke afanya hijra, hana mtu wa kumwangalia, yule mwingine ni mtoto wa kike ambao kabila lake akimuoa lote litasilimu. Kwa namna hii Mtume sallam ukiangalia kuna hikma kubwa sana katika kila mke aliyemuoa alayhi salatu wassalam, kinyume na wanavyozungumza kufaru. Na hili ni muhimu sana Muislamu asome, ajue asbab na dhuruf zilizompelekea Mtume salama kuoa kila mke aliyemuoa, ili awe na maneno ya kuzungumza na majawabu dhidi ya mtu yoyote anayemzungumza vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo ya ajabu sana. Yani angalia mgongano ulioko kwa hawa kufaru. Kwa mfano, utawapata wao wasema kuwa yule mtume wenu alikuwa apenda wanawake, wasema hivyo, si ndio? Lakini tuseme kwa mfano kiakili kibinadamu, kweli kuna mwanamume apende wanawake? Hebu niulize, ikiwa kuna mwanamume hapendi wanawake, itakuwa mwanamume aina gani sasa? Wakati Allah sema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wa kwanza taja minan nisa. Alafu hebu niulize, mbona basi mwapika pika masupu na nini ya pweza mara huku, hii mjarabi mjarab nini? Sasa ikiwa mtu kwa mfano ule yani nguvu zake za kiume ziko vizuri kabisa, huyu wasifiwa ama yuwapondwa? Kila mmoja atamani kwa namna hiyo, kila mmoja atamani awe na nguvu zake kamili, yuko sawa sawa. Nani ambaye apendi jambo hili? Sasa upande wao watengeza matembe, sijui kitu gani, hii afanye hivi, huku kwengine yule alikuwa hivi na hivi. Sasa nyinyi mwazungumza nini? Yani mambo ambayo wajua wazi hawa hawana sababu ya kuzungumza isipokuwa tu kuuchukia ule Uislamu na kutaka kuuchafua tu ule Uislamu. Lakini pamoja na kwa hivyo, tunasema kwa Mtume sallam hakuoa kwa kuwa apenda ati mambo ya shahawati na nini, la la la, wallahi, alayhi salatu wassalam. Pamoja na kuwa Allah alimpa nguvu za kiume za kuwa mwanamume kisawasawa, alayhi salatu wassalam, alikuwa aweza kuzunguka kwa wake zake wote 9 kwa usiku mmoja, kwa usiku mmoja. Na hii ni kuonyesha ukamilifu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, alayhi salatu wassalam. Turudi hapa, barua aliyotuma Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwanza ni kuwa aozeshwe Ummu Habiba ambaye ni binti yake Abi Sufyan ibn Harb, wa an yab'atha ilayhi biman indahu min almuslimin, na pia wale Waislamu waliokwenda kwake hijra kwa ajili ya kuepuka mateso ya Makuraish, wakati huu ushafika waregeshe, maana sasa hivi tuna istiqrar, waambie warudi. Wa fil kitab al-akhar, na katika barua nyingine, yad'uuhu ila al-islam, akamlingania Najashi katika Uislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma barua hizi mbili kwa Najashi. Tukizungumzia nasu kitabu ar-Rasul sallam ila Najashi, ile nasi ya barua aliyotuma Mtume sallam ilikuwa yasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, hadha kitabun min Muhammadin Rasulillah ila an-Najashi al-Asham azim al-Habasha. Hii ni barua inayotoka kwa Muhammad mtume wa Allah. Barua hii ienda kwa Najashi, Najashi al-Asham ambaye ndiye mfalme anayetukuzwa kule Habasha. Salamun ala man ittaba'a al-huda, amani kwa yule atakayefuata uongofu. Wa amana billahi wa rasulihi, na kumwamini Allah na mtume wake. Wa shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lam yattakhidh sahibatan wala walada. Na hapa kwa sababu Najashi alikuwa ni Mnasara, kwa hiyo akamwelekeza katika kuwa Allah hana mke wala mtoto, kwa atapata amani yule atakayetakidi hivi. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ad'uka bidiayati llah fa inni ana rasulullah fa aslim taslam, silimu tasalimika. Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Baada ya kumwandikia barua na hii aya, akamwambia fa in abaita, ikiwa utaukataa Uislamu, fa alayka ithmu nasara min qaumika, wewe ndio utakayebeba dhambi ya manasara wote, Wakristo wote walioko chini yako.
Sababu utakuwa ni sababu ya kuwazuia wao kutoingia katika Uislamu. Falamma wasala kitabu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ila an-Najashi wa quri'a alayhi, ile barua ya Mtume sallam ilipofika kwa Najashi akasomewa ile barua. Akhadhahu fawada'ahu ala aynayhi au ala ainihi wa nazala an saririhi fajalasa ala al-ardi tawadu'an. Najashi akaipokea ile barua akaiweka kwenye macho yake, kisha akashuka kutoka katika kiti chake akakaa chini kwa unyenyekevu, radhiyallahu anhu wa arda. Thumma aslama wa shahida shahadat alhaq, akasilimu na akaleta shahada. Thumma qala, kisha akasema, laula ma ana fihi min almulk, lau kama si huu ufalme ndio nao hapa, mimi ni mtawala. Wama tahammaltu min amri nnas, na kile nilichojibebesha katika amri ya kuwashughulikia raia wangu, la ataituhu hatta ahmilana alayhi, ningekwenda mpaka kwa Mtume sallam nimbebee viatu, na ni mfalme, mimi ndio nitabeba viatu vyake. Thumma kataba an-Najashi radiyallahu anhu ila Rasulillah sallam biijabatihi wa tasdiqihi wa islamihi, kisha Najashi akaandika barua kumjibu Mtume sallam kuwa amemsadikisha na amemkubali na amesilimu. Wa ahda an-Najashi ila Rasulillah sallam khuffaini aswadaini, akatuma zawadi khufu mbili nyeusi akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa na'alaini sibtiyataini, na viatu viwili vya ngozi akampelekea. Wa thalatha anazatin, al-anazat jamu anaza, na anaza ni asa ala qadri nisfi ar-rumh, ni kama mfano wa bakora hivi, nusu ya mkuki bakora. Kampelekea zawadi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Faamsaka sallallahu alayhi wasallam wahidatan li nafsihi, Mtume sallam akazuia moja hizi tatu, moja akaichukua yake. Wa a'ta Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wahida, wa a'ta Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wahida, moja kampa Ali, moja kampa zawadi Umar. فكان بلال رضي الله عنه يمشي بتلك العنزة التي أمسكها رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه بين يديه في العيدين يوم الفطر. Ikawa Bilal ndio kazi yake kushika ile fimbo ya Mtume sallam. Ikifika wakati wa Eid, Mtume sallam alikuwa haswali msikitini, kwenda uwanjani. Kwa Bilal abeba ile fimbo ndio yatumika kama sutra, aiweka mbele ya Mtume sallam, akiswali ile fimbo iko mbele yake. Katika Eid al-Fitr wa Yawm al-Adha alikuwa ndo akitangulia nayo hata yati al-musalla. Mtume sallam akija pale, qala fayarkuzuha baina yadayhi fayusalli ilayha. Kwa hivyo Bilal alikuwa akidunga ile fimbo mbele ya Mtume sallam, Mtume sallam akiswali aelekea ikiwa ni sutra yake. Wa ahdahu kadhalika halaqatan fiha khatamu dhahabin fihi fussun habashi, kadhalika akampa zawadi ya pete ya dhahabu, nga Mtume sallam akuvaa pete ya dhahabu. Kadhalika Aisha radhiallahu anha sema qadimat ila nabii sallam halimatun min indi an-Najashi ahdaha lahu fiha khatamun min dhahabin fihi fassun habashi فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم قدمت إلى النبي صلى الله عليه وسلم حلية من عند النجاشي وأهداها له فيها خاتم من ذهب، pambo la dhahabu, pete ya dhahabu, fihi fussun habashi. Fuss ni kile kito cha kihabashi, ndio kile kito kinachokuwa juu ya pete kile. Naam. Fa akhadhahu Nabii sallam bi'udin bi ba'd asabi'i, Mtume sallam ile dhahabu akaichukua na kijiti, akuishika kwa mkono, mu'ridan anhu. Thumma da'a Umama bint Abi al-As ibnat ibnatihi Zainab, kisha akamuita mjukuu wake Umama ambaye ni mtoto wa binti yake Mtume sallam Zainab. Faqala sallallahu alayhi wasallam tahalli bihadhihi ya bunayya, sababu adhabu yavaliwa na wanawake, wakamwambia chukua hii vae kama pambo lako ewe binti yangu. Akampa ile dhahabu, yeye mwenyewe akuishika. Kwa Najashi alipopata ile barua akasilimu na kukubali Uislamu, hakukataa wito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
وتوفي النجاشي أصحمة رضي الله عنه في رجب من السنة التاسعة للهجرة. Takuja kuzungumzia huko mbele. Mwaka wa 9 Hijria alifariki Najashi Ethiopia, akiwa Ethiopia hapa. Yani Uislamu ulifika hapa Ethiopia hapa, na Uislamu ulifika Ethiopia hapa kabla ya Madina, unajua hivyo sababu hijra ya kwanza ilikuwa ni Ethiopia, Habasha. Kwa kafika pale mwanzo. Kwa njia gani? Kwa njia ya bahari. Mtu leo aweza kusema lakini Ethiopia si landlocked, kuna bahari. Bahari kwa wapi? Djibouti, Eritrea, sio? Mwanzo ilikuwa ni nchi moja, mwanzo ilikuwa ni sehemu moja. Kwa Najashi alitawala mpaka sehemu ambayo iko na bahari. Kwa masahaba walipanda bahari kwenda zao Ethiopia, wakafika mpaka kule, zamani kijulikana kama Habasha. Tayib, Najashi alipofariki, naahu Rasulu sallam ila ashabi yauma wafati, Mtume sallam akawatangazia masahaba wake kuwa leo amefariki Najashi. Akasema, mata alyawma rajulun salihun, leo amefariki mtu mwema. Faqumu fasallu ala akhikum Ashamata wastaghfiru lahu, simameni mumsalie ndugu yenu Ashama na mumuombee istighfar. Wa salla sallallahu alayhi wasallam alayhi salat alghaib, kwa Mtume sallam akamsalia salat alghaib. Na salat alghaib asaliwa maiti ambaye hajaswaliwa kule aliko, sababu Najashi alikuwa wale walikuwa na yeye ni manasara, si Waislamu, kwa hakuswaliwa Ethiopia. Mtume sallam hakuwa akiwaswalia kila anayekufa ghaiba, sababu wako masahaba wengi wamekufa nje ya Madina, sio wote walioswalia, bali iliyopokewa kuwa ameswalia maiti salat alghaib ni hii peke yake Najashi, sababu kule aliko hakuswaliwa. Ama ikiwa ameswaliwa, tuseme kwa mfano mtu atoka Mombasa akaenda Umra akafariki Makka, kaswaliwa na Sudesi kule kaswaliwa ndani ya haram na Sudesi. Sasa sisi tuswalia nini hapa ghaib? Ashaswaliwa wewe, wale watosheleza kile alichokifanya. Kwa sisi huko hatuswali salatul ghaib, lakini kwa mfano kafa katika sehemu ambayo hakuswaliwa, sasa hapo sisi tutamswalia salatul ghaib. Kwa hivyo wakamswalia masahaba An-Najashi radhiyallahu anhu wa ardhahu. Hii ni barua ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumia moja katika wafalme katika hii dunia ambaye ni Najashi, na akasilimu. Barua inayofuata ni barua iliyokwenda kwa Herakl. Herakl Malik Rum, huyu akapekewa nini laqab kul man tamallaka Rum, kila anayekuwa mfalme kule Rum aitwa Herakl. Kiingereza sijui muhitaji Caesar, Caesar, Herakl, Caesar. Si Hercules. طيب Caesar, ngoja Caesar. Almuhim, yule mfalme wa Rum aliyekuwa wakati ule, Mtume sallam alimtumia barua, sawa, mpelekea barua Herakl. Sasa huyu Herakl huyu ana kisa na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hicho kisa insha Allah taala tutakuja kukieleza biidhnillah taala katika kikao cha kesho. Ana kisa kirefu na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yake na nani? Na Abu Sufyan. So barua ilipopelekwa kwa Herakl, aliomba aletewe yoyote katika watu ambao waishi katika mji ule alikuwa Mtume sallam, tena awe ahusiana naye, nasaba yake ahusiana naye. Na wakati ule Abu Sufyan na wenzake wamekuja kwa ajili ya biashara kule kwa Rome. Sasa Abu Sufyan ataeleza mwenyewe habari hizi kuwa mimi nilivyokuwa kule tukaulizwa nani ambaye ana nasaba ya karibu na huyu bwana anayedai utume, ikawa hakuna yeyote isipokuwa ni Abu Sufyan. Sababu Abu Sufyan na Mtume sallam wakutana katika mababu zao kule juu, ndugu kabisa, ni ndugu wa moja, Bani Umayya na Bani Hashim wana undugu kwa babu zao, tutakuja kueleza inshallah. Kwa kaitwa yeye kisha aulizwe maswali kuhusu nani? Kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswali bwana, maswali adhimu ya kuonyesha kuwa huyu bwana alikuwa na upeo gani wa kutizama na kupima mambo. Lakini pamoja na hayo Allah hakumwandikia hidayah. Haya tutakuja kuyazungumzia insha Allah katika kikao cha kesho insha Allah taala, idha ahyana Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.